Kwa masikitiko makubwa, viongozi wa ulimwengu, sawa, eh? Watawala, viongozi wa ulimwengu, watawala na wale mashekhe, maulama walio karibu na watawala, badala ya kushikana wao na kuhimizana kuwalea walio chini yao na kuwahimiza kuyachunga haya mambo ili nchi iwe salama, watu wawe salama, maisha yaende vizuri, waanze walio juu na watoe miongozo walio juu kuwapa walio chini. Leo mambo yamegeuka. Wale walio juu, nidhamu ya dunia ilivyo, dunia inavyopelekwa hivyo, wale walio juu ndio wa kwanza wanaoharibu, wanaokoroga, wanaopangua nidhamu aliyoiweka Allah Azza wa Jalla. Mashekhe na maulamaa walio karibu nao, leo kumekuwa na action ya ajabu kabisa. Sehemu ambayo inamtawala kaja, aidha mfalme au malkia au raisi au waziri au mtu yoyote mwenye nafasi ya juu, mwenye hadhi ya juu katika nafasi za kiutawala hizi kwenye nchi za Kiislamu hizi au kwenye nchi ambazo wamo Waislamu wanaishi, wana tabia na action ya kuigiza, panasoma Qur'ani hivi. Lakini sasa action yenyewe ilipo, umetengenezwa muundo na utaratibu, akija mtawala kwenye mtawala haifai, yani utaratibu uliotengenezwa ni hivyo, haifai kusoma aya yoyote ambayo ina ujumbe na ukumbusho au uzinduzi kidogo tu kwa yule mtawala aliyepo pale. Zinatafutwa aya ambazo ndani yake zinazungumza mambo mazuri mazuri, sawa? Hizo ndio anakuja kutajiwa na kusomewa pale mtawala. Mashekhe walio karibu na watawala walitakiwa ile fursa adhim walioipata waitumie. Tumefahamiana jamani? Wale wanawavyuoni ile fursa ya kukaa na watawala walioipata walitakiwa waitumie, na wale watawala wanapokaa na wanawavyuoni wapate athari ya ilmu na uchamungu walionao maulamaa, kwa sababu alulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakurithisha dinari wala dirham, hawakurithisha dola wala Tanzania man. Tumefahamiana ndugu zangu? Wa innama warathu alilma, walichokirithisha manabii ni elimu, sawa? Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin, atakayechukua elimu, atakayetoa muda na juhudi akasoma na Allah akamtilia taufiki akaipata ilmu, huyu amechukua hadhi kubwa sana, amechukua nafasi adhim. Hivyo basi aichunge nafasi hii. Hawa maulama walio karibu na watawala walitakiwa watumie nafasi yao hii, wawasugue vizuri watawala, ile nafasi wanayoipata ya kuwasomea maneno ya Allah azza wa jalla, kama ni kwenye vikao au kama ni kwenye khutab almimbaria au kama ni kwenye durus, vovote vile watumie nafasi zile, wasiwaache watawala wakaendelea na dhulma, wasiwaache watawala wakaendelea na jeuri, wasiwaache watawala wakaendelea na kibri na kuwadhalilisha na kuwadhoofisha na kuwadunisha raia.
Na kuwakanyaga, kuwatweza watu wema na kuwapandisha juu, kuwapa hadhi watu ambao ni mafusak, watu wachafu, watu mafasik, mujrimun, watu waovu. Haya yote wallahi wanawavyuoni kama hawa ni kisirani kikubwa katika Uislamu. Wana wa vyuoni wa namna hii ni kisirani kikubwa katika umma wa Kiislamu, hawana faida. Nyinyi mmepewa nafasi baada ya kuitumia, mmeaminiwa, mmepewa nafasi, itumieni kwa njia ya kisheria inayokubalika. Mumuaidhi, mumpe waadhi kiongozi au watawala mnaokaa karibu nao, wapeni waadhi. Lakini leo mtawala labda aingie aangalie kwenye mtandao, amuone Sheikh, labda aseme anamsikiliza kidogo, na waadhi wa namna ile hauathiri, maana akiona anaelekea kubaya. Lakini nyinyi mmepewa nafasi na mmeteuliwa, mna kikao khas cha kukaa na mtawala, semeni naye, mkumbusheni kwa maneno ya Allah azza wa jal, mkumbusheni kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwambieni unavyoupeleka utawala sivyo, wa raia unavyowafanyia sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kwa aya fulani, kwa hadithi fulani, Mtume kakataza. Watawala watakaoishi vizuri na raia wao, Allah kawaandalia hichi, Mtume kasema hivi, sawa eh? Lakini leo watu wema wenye kuzilea roho za watu katika iman na katika istiqama, hawa ni wa maulamaa na mashekhe ambao hawapendezi katika jamii na katika dunia kiujumla. Hawa wanaonekana na msimamo mkali, hawa wanaonekana ni nani? Ni magaidi. Na imefanywa sasa ni nidhamu, ili uwe shekhe wewe mzuri upendwe, basi uwe unakwenda kwa mujibu wa maisha ya watu yanavyotaka, nidhamu za kiutawala zinavyotaka uende vile vile, sawa eh? Haihitajiki kutajwa jambo fulani likaonekana linakatazwa, basi na wewe uache, sawa eh? Katika mambo yasiyofaa unatakiwa kushiriki, basi naam, shiriki, uchanganyike na wasiokuwa Waislamu, uchanganyike na mafujar, mafusak, wewe twende tu. Ndugu zangu Waislamu, hivyo sivyo. Sasa hawa waliokuwa wako juu walitakiwa washikamane, maulama wampe mwongozo kiongozi wao, kama ni rais, ni mfalme, ni vovote vile, mtawala atoe amri. Lakini sasa hivi zinatengenezwa ofisi za kidini kwa jina hilo, kwa ajili ya kuidhibiti dini ya Uislamu. Zinatengenezwa ofisi za kidini ambazo hizi ndio zinapewa vibali na zinawekewa sheria, sawa? Zina uwezo na nafasi ya kumfunga shekhe hata kama hajakosa kosa lolote, hajakosea, akienda tu kinyume na utaratibu ambao wameupanga wao. Na bila shaka taratibu nyingi walizozipanga zinakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aidha utafungiwa shekhe kuanzia leo wewe na khutba, darsa, muhadhara marufuku. Unataka kusomesha, somesha nyumbani kwako. Tumefahamiana vizuri? Kosa langu ni nini mimi? Wewe katika hutuba zako wewe humuombei dua mtawala, sawa eh? Katika dua zako wewe humuombei dua mtawala. Kwani hii ni sheria au ni sharti au ni wajib katika mambo ya wajibu au mambo ya sharti au mambo ya nguzo za hutuba ya Ijumaa? Au ni jambo gani hili mpaka munipe hukumu ya mimi kunizuilia kabisa? Je, nyinyi maulamaa, elimu muliosoma hivi ndivyo inavyofundisha, ndivyo inavyoelekeza?
Unaambiwa wewe una mdomo, wewe una jeuri, eka ndani, pigwa ndani miezi mitatu minne sita, ukitoka kule unafanyiwa huko, ukitoka huko kimya. Sawa eh? Waliyadhu billah. Sisi tunakumbushana kwa ajili ya Allah na tufahamu, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, neema zote alizotupa Allah azza wa jalla tutakuja kuuliziwa kwa neema hizo. Ukipewa nafasi ya utawala au nafasi ya uongozi pahala, ujue hiyo ni neema. Tumefahamiana vizuri? Ukiitumia vibaya, badala ya kuitumia neema ile kwa maslahi yako wewe na umma uliokuzunguka, ukaitumia neema ile kwa maslahi yako wewe mwenyewe binafsi tu, na kwenye maslahi yale kuna wengine wanapata madhara makubwa. Tena ni watu ambao walihitajika waheshimiwe, wathaminiwe, watunzwe, maulama na maduati na mashaikh wanaingia hatiani kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya kulinda maslahi yako. Hili tunapaswa kuwa makini sana. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo watawala na wanawavyuoni waliokuwa wana amri au wana sauti mbele ya watawala, wakisema wanasikilizwa, walitakiwa wayasimamie haya, wao iwe ni mfano hapa. Wallahi jamii zitanyooka. Leo watawala mambo yote yasiyofaa wameyapa vibali. Tembea dunia nzima, hakuna jambo baya linafanywa ukakuta watu wanajifanyia tu wenyewe. Aghlabu utakuta ni mambo ambayo yamefanyaje, yamepewa vibali, yameruhusiwa katika nchi. Leo katika mambo ambayo yanasababisha rehma ya Allah ikimbie na yanasababisha kuteremsha mabalaa, watawala wanayatolea vibali yafanywe. Watu waovu ambao walitakiwa wadhibitiwe na wawekewe vikwazo wasieneze uovu wao, wanalindwa na wamewekewa sheria zinazowalinda kwa sababu wanalipa kodi, sio? Na watu wema, yani watu wachafu ambao wanaharibu nyoyo za watu, wanaharibu thakafa za watu zilizonyooka vizuri, kiufupi wanaharibu fomula nzima ya maisha aliyoyataka Allah viumbe waishi, hawa wanalindwa. Na wale ambao wanawavuta watu na kuwatoa kule, jamani, huku siko, msiende, hawa ndio wanaonekana ni watu wasiofaa. Watawala wanawadhibiti watu hawa. Watawala hawa wanatarajia nini katika nchi? Kwa sababu wao ndio wenye dhima. Mpaka ilifikia kipindi katika nchi ya Masri, ilifikia kipindi kuliingia ukame. Basi mtu ana watoto watano sita, unakuta watano wanakufa, mmoja ndio anabakia. Au mpaka kule mbugani kule kulikuwa na shida, kuna njaa vile vile. Mbwa mwitu huko anatoka anakuja nyumbani mwako, shekhe anachukua mtoto mmoja anatoka naye anakwenda kula. Katika nchi ya Masri ishafikia hali hiyo. Hapa kwetu kijinchi hichi kidogo, sawa eh? Kijinchi hichi kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala akija akitupa mtihani kama huo, tunaelekea wapi sisi? Kwa kweli tusisubiri kuhimizwa na watawala, tuhimizeni nafsi zetu wenyewe katika kuomba istighfari kwa Allah na kutubia kwa makosa tuliyomkosea na kutoka katika dhulma, kutoka katika dhulma. Tusihusike katika dhulma ya aina yoyote. Ingawa hili ni jambo vile vile katika ulimwengu leo Limetengenezwa na kupewa nafasi na hadhi ya juu katika kila sekta ya utawala utakaokwenda katika dunia. Kuna watu special, hao ni kwa ajili ya kufanya uhalifu tu. Hao kazi yao ni uhalifu, kuiba, kubaka, kudhulumu, kunyang'anya, kuua, kukashifu heshima za watu, kuvunja heshima za watu, kudhalilisha watu. Hawa wapo na watawala wanayajua hayo, na wao wanatoa mishahara kuwalipa wale. Ndugu zangu Waislamu, twende lakini kwa hatua, tusijisahau kiasi hicho. Dunia si yetu, dunia siyo yetu. Hatujaruhusiwa kufanya tutakavyo. Viumbe wengine kwa sababu ya kupatikana sisi kuweko hai, wao wako dhikini, wako kwenye matatizo na kwenye mashaka mpaka wanaondoka duniani. Allah Azza wa Jalla hajatuleta duniani kwa ajili ya kuja kuwatia watu wengine hatiani, kuwatia watu wengine kwenye matatizo, kwenye hofu, kwenye njaa, kwenye mashakili mbalimbali. Kwa hivyo Uislamu ni dini iliyokuja kulea imani za watu wote, watawala na watawaliwa, matajiri na maskini, sawa eh? Watu maarufu na wasiokuwa maarufu, watu wenye hasab na nasab na mansab na watu ambao ni duni. Sheria ya Uislamu imekuja kuchunga nidhamu za watu wote hawa na kuwaweka katika mstari mmoja. Hakuna yoyote anaruhusiwa kumdhulumu mwingine, kumdharau mwingine, kumdunisha mwingine. Hapana. Haya yote ni mambo ambayo yanasababisha kuingia laana katika mji, katika nchi, na neema na rehema za Allah kuondoka. Mashekhe waliokuwa wana uwezo wa kutoa amri watanabahi kwenye hili. Umma nchi inapelekwa vibaya, watu waovu wamekithiri, wanaeneza maovu, na watu wema wanadhibitiwa, wanawekewa miguu, wananyamazishwa. Ndugu zangu, tunapokwenda kikija kipigo hapa hakijichagua. Anayeingia Ikulu bila ya kuuliziwa wala asiyeingia Ikulu. Tumefahamiana vizuri ndugu zangu? Ikija adhabu ya Allah haiji kuchagua wewe kuwa uwavu. Ikija adhabu ya Allah haiji kuacha wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanye asbabu ambazo zinazuia shari na zinateremsha rehma, kalistighfari, kama vile kuomba istighfar, wataubati, na kutubia, walkhuruji min almadhalim, na kutoka katika dhulma. Vitendo hivi tusisubiri tukishakosa mvua. Leo angalia Zanzibar ya miaka 50, miaka 20 iliyopita, wallahi sio Zanzibar ya sasa. Iangalie Zanzibar ya miaka 20 iliyopita, 20 tu, sio Zanzibar ya sasa. Kila tukenda hali inazidi kuwa mbaya. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Unadhihiri ufisadi kila leo, nchi kavu na baharini. Msije mkadhani ni kwa sababu gani, ni kwa sababu gani, sababu za uongo uongo ambazo watu wanadanganywa nazo. Hapana, bima kasabat aidi nnas, ni machumo ya watu kwa mikono yao wenyewe. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, Allah anawaonjesha tu baadhi ya yale walioyafanya, sio yote.
Baadhi tu ili wapate kurudi. Haya maisha hapa yalipofika bado tu hatujajua kama sisi tunakwenda kwenye kuangamia. Hapa yalipofikia hatujajua tunakoelekea kubaya siko. Walio na nafasi watumie nafasi zao kuwarejesha watu, kuwarejesha watu kutoka kwenye dhulma, kutoka kwenye fujur, kutoka kwenye fusuq. Sio wahimize watu kwenda kwenye maovu na dhulma au wawakalie kimya. Hapana, nidhamu ya namna hii sio aliyoileta Mola wetu mlezi na sivyo alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal ihsani ila alkhalqi, na wawafanyie ihsani viumbe. Leo tembea mitaani uangalie watu ambao wamekosa kufanyiwa ihsani, bali wamedhulumiwa, wamekashifiwa, wamedhalilishwa na wamefanyiwa ya kufanyiwa. Haya matendo ndugu zangu hayana mwisho mwema, hayana matokeo mema kwetu. Matokeo yake, matokeo ya matendo haya yote yatakuwa ni yenye hasara kwetu tu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira. Mshairi mmoja anasema usidhulumu unapojiona una uwezo wa kufanya dhulma. Wewe una uwezo wa kuchukua mali ya mtu na hana pa kukupeleka, usimchukulie mali yake. Wangapi mali zao zimechukuliwa? Wangapi sehemu zao za kutafutia riziki, wana familia, wanawake na watoto, wana wazee, wana jamii zimewazunguka zinawategemea. Wenye nguvu wamekwenda kufanya wanavyotaka. Mnawatarajia nini hawa? Leo watu wametoka kwenye utu, wameingia kwenye ujambazi, kwenye ukatili. Unapita tu chochoroni, unakamatwa, unapigwa mapanga, hujamkosea mtu kitu chochote kile. Haya ukiyatizama asili yake ni wapi? Asili yake mambo kama haya ni nidhamu zinazopelekwa na zinazohukumiwa na zinazoshikiliwa na kusimamiwa na wenye mamlaka katika nchi. Kwa asilimia kubwa ukitizama ni hivyo. Utizame ulimwengu unavyokwenda, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo viumbe wa Allah wanahitaji wafanyiwe ihsan, au tunahitaji kufanyiwa ihsan na wale ambao wako juu yetu, si watudhalilishe, si watukashifu, si watudhulumu, si watudharau, si watudunishe. Hapana, tufanyiwe ihsan. Wa ghairiha min alasbabi allati ja'alaha Allahu jalibatan lirrahma, na matendo mengine yasiyokuwa hayo katika yale ambayo ni sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni yenye kuvuta na kuleta rehma, dafi'atan linniqmati, na ni yenye kuzuia maangamizi, maangamivu na kama. Haya matendo wakati tunatoka kwenda kusali salatul istisqa tunatakiwa kufanya hivyo.